Nikarudi nyumbani, mimi nisiyestahili, baada ya kusikia sauti toka moyoni ikinisihi kwa upole, mwanangu rudi nyumbani. Nikarudi nyumbani nisiyestahili. Nikarudi nyumbani, mimi nisiyestahili, baada ya kusikia sauti toka moyoni ikinisihi kwa upole, mwanangu rudi nyumbani. Nikarudi nyumbani nisiyestahili.
Kaka yangu sikia, nikuulize swali, ni kipi kilikufanya wewe utoke nyumbani?
Dada yangu sikia, nikueleze yote.
Nasikiliza, eleza.
Nilimwomba baba sehemu ya mali yangu. Baba kanishauri, lakini nikapuzia. Nikaamua kwenda nchi za mbali.
Kaka yangu sikia, nikuulize tena, ni kipi kilikufanya wewe urudi nyumbani?
Nilipata shida nyingi, hata kula na nguruwe. Nikaamua kurudi nyumbani.
Nikarudi nyumbani, mimi nisiyestahili, baada ya kusikia sauti toka moyoni ikinisihi kwa upole, mwanangu rudi nyumbani. Nikarudi nyumbani nisiyestahili. Nikarudi nyumbani, mimi nisiyestahili, baada ya kusikia sauti toka moyoni ikinisihi kwa upole, mwanangu rudi nyumbani. Nikarudi nyumbani nisiyestahili.
Nilipokaribia nyumbani, baba kanilaki, baba kanikumbatia, baba kanikarimu, kaagiza ndama achinjwe, vazi zuri nikavalishwa mimi, sherehe kubwa ikafanyika nyumbani mwa baba.
Ndivyo ilivyo juu mbinguni, kwa mdhambi anapotubu, Mungu pia na malaika wanafurahi huko mbinguni. Tumeandaliwa makao mema, meza ya kioo mbele yetu, tukaribu kufurahi na Bwana mbinguni. Ndivyo ilivyo juu mbinguni, kwa mdhambi anapotubu, Mungu pia na malaika wanafurahi huko mbinguni. Tumeandaliwa makao mema, meza ya kioo mbele yetu, tukaribu kufurahi na Bwana mbinguni. Tukaribu kufurahi na Bwana mbinguni. Tukaribu kufurahi na Bwana mbinguni.